Mungu wetu Mungu. Wewe ni Mungu. Neno hili limetoka kwa ufasaha la utakaso. Inawezekana uko mahali hapo husikii vizuri, hili neno ni lako. Inawezekana katikati ya wiki mwovu alikupitia akakudanganya, unasikia hukumu ndani ya moyo wako ya kuwa umemkosea Mungu. Hili basi ni neno limekuja kwa wakati unaofaa. Yule mjakazi akabeba neno, akabeba neno hata katika nchi ya utumwa, akabeba matumaini hata mahali pa kuumia. Akasema kwetu kuna nabii, akasema kwetu kuna mtumishi wa Mungu. Je, unamsadiki Mungu wewe? Unamwamini Mungu wewe? Hata ingawa unasikia kuumia, hata ingawa unasikia kulia, je, unasadiki Mungu aweza kukuponya? Je, wasadiki Mungu anaweza kukukomboa? Je, wasadiki Mungu aweza kukutetea? Basi hili ni neno limekuja kwa wakati unaofaa. Baba yetu Mungu unayeishi milele, umetutazama kwa macho ya huruma, kaleta neno hili la matumaini nalo Mtakatifu mtumishi wako umemruhusu akaliongea. Meongea nasi kuhusu yule kijakazi naye hata ingawa alikuwa anaumia, nchi siyo kwao aliyokuwa naye anaishi, lakini akatangaza ukuu wako, lakini akatangaza habari zako ya kuwa wewe Mungu uliyekuwa Samaria, umungu wa ajabu, umungu unayeweza kutakasa. Na ndio posa Yesu katangaza ya kuwa katika Israeli kulikuwa na wenye ukoma wengi, lakini hakutakaswa mmoja wapo isipokuwa Naaman jemedari wa Shamu. Huenda mtakatifu kunaye mmoja katikati yetu Bwana, na umemuona siku ya leo, wacha ikawa siku yake ya kutakasika, ya kutakasika, ya kusafishika, ya utakaso wake katika jina la Yesu. Unaelewa mioyo yetu jinsi ilivyo Bwana. Bwana, neno katutakase nafsi zetu zikawe thabiti za kukufurahisha wewe Bwana. Tunakubali kama vile Naamani alivyokubali, tunakubali kama vile Naamani alivyokubali, akakubali kuoga maji ambayo yalikuwa yako nyuma ya Dameski, maji yalikuwa mabaya, maji yalikuwa hayafai, lakini kwa sababu ya ujumbe alioambiwa na watumishi wake akasikia yale maneno ya mtumishi wa Mungu, nasi tunakubali kuyasikia.
Tunakubali kuyasikia maneno haya ya kuwa tukikubali basi tutakula mema ya nchi, ya kuwa tukikubali basi tutapata utakaso. Bwana Mungu, wezesha nafsi zetu zikapate kutakaswa, safisha nafsi zetu Bwana. Tunatubu makosa yetu, tunatubu dhambi zetu, ili tukakubalike machoni pako, maana mtakatifu upendezewi na mtu ambaye si msafi machoni pako. Basi tusafishe, tusafishe kwa damu yako, safisha kwa damu yako, maana tunagundua ya kuwa sioshwi dhambi zangu, ya kuwa hatuoshwi dhambi zetu bila damu yako Yesu. Hivyo tutakase tukakubalike machoni pako. Asante Mungu. Bariki wanao Bwana mwenye matatizo.